Na balozi wa Iran nchini Musa Farahani amesema uhusiano wa kihistoria baina ya Tanzania na Irani katika nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi utaimarika zaidi baada ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utakaofanyika Ijumaa wiki hii.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, balozi huyo ambaye alikuwa akizungumza kupitia mkalimani amesisitiza kwamba uhusiano wa kindugu baina ya nchi hizo mbili utaendelea kudumu bila kuzingatia kiongozi anayeingia madarakani. Aidha, balozi huyo amebainisha kwamba uchaguzi wa 12 wa Irani una ushindani mkali na maamuzi ya wananchi wa Iran ndiyo yatakayoheshimiwa wakati wa kutangaza matokeo, huku akisisitiza kwamba Irani ni nchi inayoheshimu demokrasia na kila mtu ana haki ya kuchagua viongozi.
یکی از ویژگی‌های مهم انتخابات در ایران حضور درصد بالایی از جمعیت رأی دهنده است که معمولاً بین 65 تا 80% واجدین شرایط رأی در انتخابات شرکت می‌کنند.
Na hivi ni uchaguzi wa 12 na ni katika chaguzi nyingi ambazo zimeshafanyika katika miaka 40 tangu mapinduzi ya Kiislamu ya Irani. Uchaguzi wa Irani ni uchaguzi wa kidemokrasia, na demokrasia ambayo inatawala katika nchi ya Iran ni demokrasia ambayo inalinda mipaka na kanuni za sheria ya dini ya Kiislamu. Tunaona kwamba katika nchi ya Irani watu mbalimbali wanayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa, hata wanawake pia wanayo nafasi ya kuwa viongozi, wanayo nafasi ya kuchaguliwa.
Uchaguzi wa Irani umeteka vyombo vya habari vya ulimwengu kutokana na mchango wa taifa hilo lenye idadi ya watu wapatao milioni 80 katika siasa na uchumi wa dunia, hususan eneo la Mashariki ya Kati. David Ramadhan, Channel 10.